Mtu mmoja amefariki katika ajali ambapo mwakilishi mwanamke wa Migori Pamela Odhiambo alijeruhiwa. Mwendazake Fred Owich alikuwa mlinzi wa Odhiambo. Ajali hiyo ilifanyika mwendo wa saa 2 asubuhi katika eneo la Winyo katika barabara ya Rongo, Homa Bay.
Ah, thank you, Jesus.
Mwakilishi mwanamke wa Migori Pamela Odhiambo alikuwa akielekea Homa Bay kuungana na seneta wa Baringo Gideon Moi ambaye amekuwa eneo hilo kwa siku 2 sasa.
Your
David Ouma, dereva wa gari walimokuwa wakisafiria, alikuwa akijaribu kukwepa mwendeshaji pikipiki aliposhindwa kulidhibiti gari hilo ambalo baadaye lilibingiria mara kadhaa.
We heard of this accident just moments after it had taken place. Then we rushed to this place immediately to confirm whatever had taken place. So when we arrived at this scene, we tried to salvage the people who were inside, the occupants, that is, and the vehicle was just within a ditch, so we tried to roll it over. Some people are also trying to immobilize the doors and the windows so that we could get into contact with these people.
Mlinzi wa Odhiambo alifariki papo hapo, huku mwakilishi huyo mwanamke wa Migori na abiria wengine wawili wakijeruhiwa na kupelekwa katika hospitali ya misheni ya Migori na baadaye kusafirishwa hadi katika hospitali ya Aga Khan Kisumu. Odhiambo anatarajiwa kusafirishwa hadi Nairobi kwa matibabu zaidi.
It was terrifying for the whole of Migori people, and we rushed here to see the conditions. We have consulted and we have realized, with the advice of the doctors, has said that she needs further treatment in Nairobi Hospital. And at this time, we are flowing the patient to Nairobi Hospital.
Maafisa wa polisi walipata bunduki ya mlinzi katika eneo la tukio. Nur Abdulaziz, NTV.